Unasikia kipengele changu?
You may be speaking what is true, but it's not light.
Wanaweza zungumza ukweli, ila si nuru.
Until it becomes light, that becomes the truth of God.
Mpaka iwe nuru, inakuwa ukweli wa Mungu.
They announced what was in their heart.
Wakatangaza kilichoko
And they said the land is sweet.
wakasema ardhi ni tamu, ardhi imejawa maziwa na asali.
The land is flowing with milk and honey. Do research.
Tafanya hakukuwa na asali, hakukuwa na asali na maziwa, kulikuwa na majitu.
There was no milk and there was no honey. They were giants. But they were very organized never to speak about that.
Ila walikuwa wamejipanga wasizungumze habari, sababu walikuwa wanajua wema ama nuru.
Because they knew the meaning of light. And they understood the power of speaking things.
Kisha walielewa nguvu za kuzungumza vitu,
And they said we are not talking about giants here.
kisha wakasema tuzungumzie majitu hapa,
While we are here in the Way Ministry,
tuwapo hapa katika Way Ministry hatutazungumzia majitu,
we shall not be talking about giants. We shall be talking about, imagine someone, we shall be talking about honey and milk.
nazungumzia mtu. Tunasema asali na maziwa kila siku.
Every day. Hapa ni maziwa tu na asali. Sisi tunataka kujua magiants. Majitu hatuwaoni. Wewe ukiwaona shauri lako. It's a scientific fact that there is sickness. But don't you know there's a spiritual truth that there's healing?
Kwani hujui kuna ukweli wa kiroho ya kwamba kuna uponyaji?
Why do you concentrate so much on science?
Mbona sana umemakinika kwa sayansi?
Is science your God?
Kwani sayansi ni Mungu?
There's another guy one day, a friend of mine, when I was doing evangelism,
Mtu mwingine siku moja, rafiki yangu, nilipokuwa nafanya uinjilisti,
I found another guy who was very learned.
nikapata mtu mwingine amesoma sana, akanisumbua sana,
The guy troubled me so much. He told me, I will not believe that there's God until I see him.
akaniambia sitaamini ya kwamba kuna Mungu mpaka nimuone.
And then I asked him, are you a scientist?
Nikamuuliza, wewe ni mwanasayansi?
And then I told him, I want to do two experiments.
Nikamwambia nataka tufanye vitu mbili.
Experiment number one, go and buy a banana.
Cha kwanza nunua ndizi.
He bought a banana and brought to me.
Akanunua ndizi akaniletea.
And then I opened it well, I peeled it off, and I started eating.
Nikatoa maganda vizuri, nikaanza kula.
And he was like, you are not talking. No, let me finish first, I will talk.
Akasema uniongelesha, wacha nikule kwanza.
When I finished the banana,
Nilipomaliza ndizi,
and then he was like, what's the observation and the conclusion of this?
alafu alikuwa ananiuliza, sasa wewe umejifunza nini kwa hapa kwa hayo
Then I said, I am the one who has the question.
Nikasema mimi ndio ninalo swali,
Because I am done with the banana.
sababu nishamaliza ndizi.
How do you feel? Then he was like, you are the one who tested.
Ulihisi aje?
And then I was telling him, that is now God.
Akasema ni wewe ulionja. Alafu wangapi wale ambao ndio wanaweza sema, ambao hawajaonja hawawezi sema.
Only those who have tested him can tell others. Those who have not tested him cannot explain. Wewe usieleze kama hujakula hii kitu. You can only explain when it has gone deeper.
Utaeleza wakati imeingia.
Kama sio umekula utaanza aje? Utakosa maneno. Hallelujah.
Haleluya.
Then I did experiment number 2.
Pia nikafanya cha pili,
Then I told him, I love you because you are a scientist.
nikamwambia nakupenda sababu wewe ni mwanasayansi.
Then I asked him, is there oxygen? He said, yes, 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 yes.
Nikamuuliza kuna hewa ya kupumua?
Then I asked him, what's the color of oxygen? No, you go to the lab and then you say, no, no, have you ever seen oxygen?
Nikamuuliza wewe unaona?
So, no, no. Why do you believe that there's oxygen and you don't want to believe there's God? Wewe unaamini kuna oxygen na hujaiona. Mbona unataka kuamini kuna Mungu ambaye hujaiona? Ni kisirani kwa kichwa. Si kujifanya ni mwanasayansi, ni kisirani. Kwa maana kuna vitu vingi maishani mwako unaamini vipo na hujawahi kuviona. Anakuambia nina njaa. Umewahi kuiona ni kala? Njaa ni kala. Umewahi kuiona? Why do you believe there is? Why do you believe that when you feel it, the way you are feeling is food that's needed? And you have never seen that thing called njaa?
Na hujawahi ona hiyo njaa.
In fact, in this world, many things are unseen.
Hata hivyo duniani vitu vingi havionekani, havionekani.
Very few are only seen. No wonder God said, let there be light, so that men can see things.
Ndio basi Mungu akasema na kuwe nuru ili watu waone.
Today you are going to see your blessing.
Leo utaona baraka, utaona kibali, utaona, utaona.
You are going to see your favor. You are going to see your rising. You are going to see it. Someone must see something today.
Mtu lazima aone kitu leo.
Can we read another verse?
Tusome tena andiko lingine.
I can see my time is flying.
Naona muda wangu na
There's another beautiful verse in Genesis 2:19.
Mwanzo 2:19.
When God was done with creation, just by saying,
Wakati Mungu alimaliza uumbaji kwa kusema,
in Genesis 2:19,
Mwanzo 2:19,
he gave man a responsibility to name.
akampa mwana mtu wajibu wa kutaja majina.
Wa kutaja majina ya vitu ya viumbe mbalimbali. Then in fact, the Bible does not say, I have given you assignment.
Biblia haikusema nimekupa kazi.
The Bible Says, ninataka kuona vile unafanya. Ninakupima bangi. Yaani Mungu ameumba Adam, amkalisha hapo, amuone tu anaweza fanyia nini hivi vitu. That's the word. Now the Lord God had formed out of the ground all the wild animals and all the birds of the sky. Then he brought them to the man to see what he will name them. Kuona tu. Kuona tu anaweza name nini. And the Bible says what he named became. What he named became. Actually, a person who did a blunder was Adam.
Mtu aliyefanya makosa ni Adamu.
All the creations was done.
Kila uumbaji ulifanyika.
Adam is the one who failed to name his wife.
Adamu akachelewa kumuita mke jina.
And the wife was absent in the garden.
Sasa mke pia akakosa pale.
If he was wise enough,
Angekuwa na
he wiser than he was,
kupita alipokuwa,
he will name a wife from somewhere, and a wife could become. But he did not. Kwa maana Mungu akasema acha tunione una name. Yeye alikuta hapo ng'ombe, paka, mbwa. So name wife. I have given you authority to name what you want. When you walk around, when you pray, when you fast, what do you name?
unapotembea, unapoomba, unapofunga, unataja nini?
God is preparing for you a city, and you are saying, God, give me a job, give me a job, give me a job.
Mungu anakuandalia na wewe unasema nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi.
My friend, what are you naming?
Rafiki yangu, unataja nini?
And you lack your city. God has prepared a city for you, and you are naming a job.
Mungu anatayarisha mji kwako na wewe unasema kazi.
God is preparing glory for you, and you are naming manna.
Mungu anatayarisha na wewe unasema mana.
I'll be wise.
Nitakuwa zaidi,
I'll be wise. I will not be asking for these small things.
sitaomba vitu vidogo hivi.
The Bible tells me that God can do exceedingly, abundantly, more than I can imagine or even dream of.
Biblia inasema Mungu anafanya zaidi zaidi, zaidi ya vile nafikiria.
If he can do that, then I cannot be asking for this. I like Peter. Peter said, we have toiled the whole night, but because you are the one who has said, I take my nets deeper.
Peter akasema tumefanya kazi usiku mzima, ila kwa sababu ni wewe umesema, ninachukua nyavu zangu ndani.
Now that I was asking for a job, and God is the one who has said, today I ask for my own city.
Sasa nilikuwa nauliza kazi na Mungu ndiye amesema, leo naomba mji wangu, leo naomba mji wangu.
Today I ask for my own city. Amen.
Amen.
What do you say?
Unasema nini?
What do you name? God is just there looking and saying, aya, acha nione wataname aje.
Unataja
And he named all the things, ng'ombe, paka, nguruwe, mbuzi, kunguni. He named things. How hiyo list yote unakosa aje wife? Hallelujah. But imagine how great Adam was.
Ona tu vile Adam alikuwa mkuu.
Adam is the only human being who was created an adult.
Adam ndiye tu mtu aliyeumbwa mkubwa.
He was never a child.
Hakuwa mtoto, hakuenda Sunday school, hakuwa mwanarika, hakuwa mwanarika, hakuwa na baba, hakuwa na mama, pia hakulia eti.
He never went to Sunday school. He was never a teen. He was never a youth. He didn't have a father. He didn't have a mother. And he never cried that he was an orphan. And you are here. You are 30 years old.
Na wewe uko hapa, uko na miaka 30, unasema wewe
And you are crying that you are an orphan. Hey! Come out of that!
toka hiyo,
Speak light. You are not an orphan. You have a father in heaven.
zungumza nuru. Unaye baba mbinguni, unaye baba.
You have a father. Miaka 30 unajiita orphan. Adam hakuwa na mama na daddy. Adam hakuenda shule. Where was he getting the names from? He was like, I have not done zoology and botany and the study of animals and plants. Therefore, I can't understand the naming system of plants. No. Hakuna. He named.
Alitaja, alisema
Alisomea wapi? Mimi sijasoma. Adam alisomea wapi? Acha mchezo, fanya. Fanya shughuli ambayo Mungu amekutuma. Acha kulilia hapa sijasoma. Ama tuambie Adam alienda university gani? He was an adult.
yeye alikuwa mtu mkubwa.
Hana brother, hana sister. He is alone. No uncle. Hakuna family gathering, hakuna conference, hakuna seminar, hakuna koinonia, hakuna fellowship. A man alone. But he sat down and said, God, you have given me power to name. And you want to see how I'm naming.
Akaketi akasema,
I want to name all animals. Do you know how many animals are on earth? How many plants? How many water sources? How many things? He named them all. In fact, it was after naming that he realized he didn't have a companion.
akavitaja vyote. Ni baada ndipo akagundua sina mtu wa kukaa naye.
When naming was done, a woman was absent.
Baada ya kuita majina, mwanamke hakuwa.
So these women may not understand much.
Sasa wanawake
They are the last borns of creation. Hallelujah.
hawa ni wazaliwa wa mwisho.
Let's clap for our ladies in the house.
Tuwapigie makofi walioko katika nyumba.
Hutu ni last borns. Tunasema kuwalea kama last borns. Walikuja wa mwisho tuwaelewe tu. Amen. Ladies, am I talking to someone? You are the last borns of creation, and therefore we are supposed to give you the treatment of last borns. Amen? Amen, ladies? Woo! How many last borns? When they were naming, in fact, when they were naming, the ladies were not there. Wewe Adam, unaulizwa na Mungu, where are you in the garden? Nakutafuta sikuoni. Unafikiri ni mwanamke ataulizwa? Mwanamke ni lazima anaweza kuulizwa maswali magumu magumu na Mungu. Atakuuliza wewe, where are you? You can't say, but we are two. No, wewe uko wapi? Wewe ndume uko wapi? Come out.
Toka nje.
Tokea. And the man was like, I am naked. So ujibu swali muuliza. Hey, wanadamu, I am suspecting Adam was a Kenyan. Where are you? I am naked. Hey! Adam must have been a Kenyan. So ujibu swali kwanza hapo tuendelee. I am naked. Who told you you are naked?
Nani amekwambia hujavaa nguo wewe?
Then he said, what happened? Did you eat the fruit? Then he started, you know the woman you gave me. No, I am asking you. I'm not asking the woman. When it's the time for the woman, I'll ask her. You man, did you eat the fruit?
Wewe mwanaume ulikula tunda.
And yet when I was giving instructions, don't eat, you are the only one who was there. You are supposed to teach the woman, you have not taught her. Now you are saying the woman you gave me. Today I'll be walking without excuses.
Leo natembea bila kizuizi.
I will do exploits.
Nitafanya nitaenda, nitaingia
I'll go higher. I'll go deeper. I'll fly.
ndani.
Yes, I fly. I must fly.
Lazima,
I must fly.
lazima nipae.
I must go higher and up.
Lazima niende juu sana.
And he saw how Adam named.
Akaona vile Adam aliviita majina.
Then God saw that hakuna mwenzake. But when he was creating, the Bible says he had completed creation and he had even rested.
Alikuwa ashamaliza kuumba mpaka amepumzika.
Amemaliza. Alikuwa kuna mtu alikuwa amemuumbia hapo. Hakumuita, angesema tu wife, angetokea. Adam wakati aliumbiwa Eve, akaona hii mara hii sipotezi point tena, nitakuwa mwerevu sasa. Adam is the only human being who did not even date. He didn't have a girlfriend.
Ndiye mwanaume tu hakuwa na rafiki wa kike.
He slept single in the evening and he woke up married.
Akalala, kisha akaamka asubuhi ameoa.
Hey! Are you getting my point now? Kumbe this girlfriend thing is a scam. I didn't know.
Kumbe kitu kimekuja tu, hakikuwa hii kitu, haikuwa hivi.
Hii ni scandal. Hii kitu ya boyfriend, girl, hii ni scandal. Adam alilala akiwa single, akaamka akiwa married. I want to become Adam when I grow up. Sleeping single, waking up married.
Nalala bila mke na mke nikiwa nishaoa.
Then he remembered, oh, the power to speak, the power to speak, the power to speak. And then he started saying, bone of my bones, flesh of my flesh, I call you woman. Mara hii hakulala usingizi. Akona mara fulani, nililala ng'ombe akanipita, mbuzi akanipita, kondoo akanipita, mara hii nitasema kitu. What are you saying? Maria, I must see something. Oh, bone of my bones, flesh of my flesh, I will call you woman, for you have come out of my rib.
Mifupa ya mifupa, nyama ya nyama zangu, nitakuita mwanamke, sababu umetoka kwa mabavu zangu.
So for those ones who are married and you are in the house,
Kwa wale walio wanatuko hapa
and you are calling your wife a fool, just know one of your ribs was foolish.
na unaita mke wako mjinga, jua mbavu yako ilikuwa.
I will say it again. If you are a man who is married and you are here, and you are calling your wife a fool, just know one of your ribs was foolish.
Kama umeoa na uko hapa kwa nyumba na unaita mke wako mjinga, sasa jua mbavu yako moja ilikuwa
And that's what came out. Na hiyo ndio ilitoka. Unakuanga mjinga, mimi ni ubavu wako. Ungesomesha ubavu wako ndipo nitoke hapo. Makosa ni yako. Hallelujah. Today is my day. Hallelujah. I am going to name well.
Lazima nitaita majina vizuri, nitaita majina vizuri.
I am going to name well. I was reading the book of Genesis chapter 5 from verse 1 going downwards.
Nikisoma Mwanzo 5 kwenda chini,
Inaniambia, and Adam begot Seth, and Seth begot this. And nukuzaa kuko hapo. Watu wanazaana, my friend.
Hallelujah. Why do you want to appear in the Bible, a very honorable book, just because you know how to give birth? That's shameful. Ati huyu akazaa Kenan, Kenan akazaa Mahlal, Mahlal akazaa Methusela, Methusela akazaa. Hiyo ndio kazi. That's why you are appearing in the book of God. Me, why do you want to become a member of this church? Just because you want to be called a Christian?
Unataka tu kuitwa Mkristo
Just because you are a family member of the Way Ministries International?
eti juu wewe ni mshirika tu?
Do something in the house.
Fanya kitu katika nyumba.
Not just I was there, I sat in that corner.
Si eti nilikuwa pale eti nikazaa
I gave birth to 3. And then my first son gave birth to 2. What were they doing?
alafu mtoto walifanya nini?
I love a man called Lamech.
Napenda mwanaume anaitwa Malaki.
When Lamech was born of Methuselah,
Wakati Lameki alizaliwa na Methusela,
he knew the secret to speak.
alijua siri kuzungumza.
In verse 26, chapter 5, verse 26.
25, alijua siri kuzungumza na akasema kitu, akazaa Nuhu.
He knew the secret to speak. And he said something. He gave birth to Noah. Go to verse 26. He gave birth to Noah.
Enda 26.
When he gave birth to Noah,
Alipomzaa Nuhu kitu kikafanyika, akazungumza
something happened. He spoke. And he said, this one.
akasema, huu
Let's read verse 29 from verse 29. Because of time, we are finishing.
29. Tunamaliza.
Don't allow me leave this altar without receiving your anointing.
Usiniruhusu nitoke hapa bila wewe kupokea upako.
You have wasted your time.
Umemaliza muda wako.
The Lord taught them how to pray and say,
Mungu akawafunza kuomba, tupe leo mkate wetu.
give us this day our daily bread. Where is your bread?
Wewe
Your bread must come today.
mkate wako lazima uje leo, si kesho.
Not tomorrow. Your healing must come today.
Uponyaji wako lazima leo, si kesho.
Not tomorrow. Your revival must come today.
Kurejeshwa kwako si kesho, ni leo.
If you are in this house today and you ever desired gifts, you must get them today in Jesus' name.
Kama uko hapa leo na haukutamani vipawa, lazima upokee leo kwa jina la Yesu.
I will announce that before I leave this place.
Nitatangaza kabla nitoke kwa jina la Yesu.
Look at verse 29.
Angalia 29.
Come to verse 29. Then God, chapter 5, verse 29. Where Lamech is now giving birth to Noah. Something is saying, look, he named him Noah. And he did what?
Akamuita Nuhu.
Then he did what? Nyinyi mnaangalia kweli. He named him Noah and he, if you don't say, atakufa tu. He said, wewe unapozaa unasema na unasema nini? This man was wise.
Mtu huyu
Lamech was wise.
alikuwa mwenye hekima, akataja,
He named and he didn't stop at naming.
hakuachia pale, pia akasema,
And he said, keep saying, keep saying something.
endelea kuongea kitu,
Keep speaking something upon your life.
zungumza kitu juu ya maisha yako, sema kitu juu ya maisha yako, sema kitu.
Keep saying something in your ministry. Say something. It may not make sense today, but open your system and say.
Yawezekana haina, ila fungua kinywa na zungumza tu.
And he said, he will comfort us in the labor and painful toil of our hands caused by the ground that the Lord cast.
Na akasema
Lamech alikuwa anajua wakati guka yake Adam alikosea na Eve, shosho yake, Mungu alikasi. So akasema, and because people have been giving birth and dying, giving birth, dying, mimi wangu hatakuwa hivyo. The story must change. I will give birth to Noah and I will speak to Noah.
nitazaa Nuhu, nitamzungumza.
Now Noah, come and save us from this curse.
Sasa Nuhu, kuja utuokoe toka laana hizi.
I understand. Are you moving with me?
Unaelewa? Unaenda na mimi pamoja, tunaenda pamoja.
Are we going together? And Lamech said, you will save us from the curse.
Lameki akasema utatuokoa toka kwa laana.
And when you continue the story, Noah didn't die.
Unapoendelea hadithi, Nuhu hakufa.
I understand what I'm saying.
Naelewa kitu nasema.
Why is Noah not dying?
Kwa nini Nuhu hakufa?
Someone spoke somewhere.
Mtu alizungumza kitu mahali.
When you read the book of Genesis chapter 6
Unaposoma Mwanzo 6:8 utagundua watu wote walikuwa na dhambi ila mmoja.
and verse 8, you realize all men were evil. All men were, except one. Who? Why? Someone spoke. Not because he was righteous. He was, look, Noah found favor. Noah was not left because he was righteous. It was just because of favor. Someone spoke about his head.
Kuna mtu
And when God was clearing the whole earth, this man was supposed to be spared.
Na wakati Mungu alikuwa anaosha, huyu alikuwa safi, sababu mtu alisimama kwa madhabahu akatangaza neno, akasema huyu atatuokoa toka kwa laana.
Because someone stood on the altar and declared a word and said, this one shall save us from a curse. So when God was angry, he didn't clear Noah because there was a prophecy on his head.
Wakati Mungu alikasirika, hakuharibu sababu kulikuwa na unabii juu ya kichwa chake.
I have come to stand here in the shoes of Lamech to announce a prophecy over your life.
Nimekuja leo hapa kwa viatu za nikutangazie juu ya hautakufa leo.
You are not dying today. You must see greatness in your life.
Lazima uone ukuu kwa maisha yako, lazima uone nguvu kwa maisha yako, lazima upate vitu kwa maisha yako,
You must see power in your life. You must possess things in your life. There must be breaking of a curse in your life.
lazima kuwe na kuvunjika kwa laana kwa maisha.
And when death comes upon the members of your family, God will have favor upon you.
Na wakati kifo kinakujia watu wa familia Mungu atakuwa na kibali juu yako, na wewe utajulikana kama uliyekamilika kwa sababu una kibali.
And you will be known as perfect just because of favor. When we stand, we say, Noah alikuwa mtakatifu. Uongo. Favor.
Ni kibali, si utakatifu kwa Mungu.
Kibali inamaanisha ustahili. Yaani nimeangalia karatasi zako, you don't qualify, but ingia tu. Hiyo tu. Ingia tu maana tutafanya aje? No, Mungu alipenda tu. But Noah found favor in the eyes of the Lord. That's why the next verse is being called perfect. Show the next verse. Verse 9.
9.
Verse 9 says, this is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time. Uongo. Mungu anazungumza kumuhusu hivi kwa sababu amekuwa na favor.
Aha.
Ni favor tu, si hata anastahili. Kungekuwa na watu wa kumaccuse, wangeongea. Wangesema, you know. But because Lamech spoke one day and said, you are going to save us from a curse, this man was supposed to be spared.
Kwa sababu huyu mtu lazima angebaki.
Na wakati flood iliingia, huyu aliokolewa, akainuliwa katika mlima Ararat, akashuka, and God came to him.
Na wakati
And God came to him.
na Mungu akamjia.
That's why we want to conclude as we, in the next few minutes, we'll be standing and making some prayers here.
Ndio nataka tumalizie hapo 9.
Chapter 9, verse 20 and 21.
Tukianzia 20 mpaka 21.
I want you to see what happened.
Nataka uone kilichofanyika.
Because someone somewhere understood what to say.
Sababu kuna mtu pahali alielewa cha kusema, akafungua kinywa chake
He opened his mouth and he spoke something upon the son that you are going to save us from a curse.
akazungumza kitu ya mwana ya kwamba lazima utatuokoa toka kwa laana.
Look at verse 20.
Angalia 20.
Chapter 9, verse 20.
9 mstari wa 20.
Now the flood is gone. The floods are gone. The water is dry up. In fact, I love Noah so much because even go and do the studies of Noah.
Ninapenda Nuhu sana. Enda fanya utafiti juu ya Nuhu.
When Noah's ark was on Mount Ararat,
Wakati Noa alikuwa katika mlima huo wa Ararati,
Noah had sent some ravens to go down to the earth to check.
alikuwa ametuma kunguru kwenda kuona kama hawakurudi tena.
They didn't come back. Then he opened the ark and tried to check on the earth.
Akafungua,
And he saw that the land was dry.
akachungulia katika ardhi, akaona kama ardhi imekauka.
But I love Noah. Noah didn't come out until God spoke and said, now come out.
Napenda Nuhu hakutoka mpaka Mungu sasa toka.
He was waiting for the voice.
Alikuwa anangojea
He knows when you follow the voice of God, you can never go wrong.
akajua ukifuata sauti ya Mungu hautaenda makosa, hautakuwa na makosa.
You can never. Noah, a man of the soil, let's continue. Proceeded, verse 21. Start with chapter 8. Chapter 8, verse 20. The children of God, we are almost entering our prayer session, and not even one prayer shall be left unanswered. This is our day.
Hii ni siku yetu, hakuna maombi ambayo hayatajibiwa.
There is no compost of prayers in the house of God.
Hakuna mahali tunaweka maombi kwa nyumba ya Mungu.
Let's help read Genesis chapter 8,
Tusome Mwanzo 8
verse 20 and verse 21.
20 na 21.
Look, then Noah built an altar to the Lord and taking some of all the clean animals and clean birds. You know, we are talking about a sacrifice of clean offerings.
Tunazungumza kuhusu dhabihu ya sadaka takatifu.
People have not known how to give clean sacrifice.
Watu hawajajua kutoa dhabihu takatifu.
Imagine amebeba pea moja moja tu, pea mbili mbili hivi, lakini anakusanya wote clean, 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 clean. After 1 6 days analeta. Na hata hajakuwa nayo nyingi sana, ndiye anaanza tu mradi. Sasa amekaa sana, ameshuka leo.
Ameshuka leo kutoka mlimani, alikuwa anafanya kazi wapi? Kwani anatoka abroad? Hatoki uzunguni, but when he lands, he gives a sacrifice of clean, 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 clean.
Anapofika anatoa dhabihu safi safi.
Wewe yako jiulize tu wewe mwenyewe, yako ni clean? Yako inakaa clean? There's a story of money.
Kuna hadithi ya pesa.
1,000 was speaking to a friend 500 and asking 500. 500, how are you? I'm fine. Siku hizi watu, we don't see 50 shillings. Where are they? Nasema, hey, hata mimi wasioni. And then say, I will ask my neighbor, then I'll tell you. Then the 500 went to visit the 200. Say, hey, 200, how are you? I'm doing well. Hey, these days we are missing. In the banks, we can't see 50 shillings. In the marketplaces, what's happening? I may not be sure. We can ask the neighbor, 100 shillings note. And then 100 was called in the meeting. Hey, siku hizi hatuoni sana hii finje, hii 50 ilienda wapi? Then 100 promised, I am going to give you an answer because he's my neighbor. I will talk to him. So alipokuwa akienda nyumbani akakutana na 50. Akamwambia, hey, siku hizi tumekumiss. Kwa bank hatukuoni. Hata kwa waganga hatukuoni. Hospitali watu wakiwa na magonjwa hatukuoni huko. Where did you go? Sema, mimi siku hizi sinanga maneno, niko church. Ukitaka kunipata utanipata church. Na kuanga tu church. Praise the name of the living God. Imagine when you are sick, you can give 2,000 for a syringe.
Unapokuwa mgonjwa unaweza toa 2,000 kwa sababu ya kudunga sindano.
And a syringe is painful.
Sindano inaumiza,
But you can't give 2,000 as a sacrifice to the altar.
ila huwezi peana 2,000 kama dhabihu katika madhabahu.
Think.
Fikiria
When a prophet stands here to announce preservation over your life,
wakati nabii anasimama hapa kutangaza kuwekezwa kwa maisha yako,
you will be preserved and you will not die.
utawekezwa, utalindwa na hautakufa.
Amekuombea, amemaliza, ukatoa finje. And when you die, tunanunua jeneza la 50,000. We should be shameful.
Lazima tuaibike, tunafaa kuaibika.
We should be shameful. When you ungekufa, ungenunua jeneza la 50K. Lakini kwa sababu mtu amezungumza akasema you will not die and you have not died, unaleta finje. Hata finje inaweza matanga kweli? Tuongee vizuri sasa. Yeah, haiwezi. It is only at a place sahi hata polisi, hata barabarani polisi wamekataa finje. Kwani kanisani ndio tutavumilia tu. Na hiyo ya polisi hata si halali, ni haramu, lakini bado wamekataa, hawataki hata. Hawa wamekataa na watu wametii. And it is only in the church where people complain as they give.
Ni kanisani tu watu wanalalamika wakitoa.
When they give the police on the road, they don't complain.
Wakipeana polisi hawalalamiki.
When they give doctors, they don't complain.
Wakipea madaktari hawalalamiki.
When they give shopkeepers, they don't complain.
Wakipea watu wa kununua vitu hawalalamiki.
When they give magicians, they don't complain.
Wanapopea waganga hawalalamiki.
When they give God, they complain.
Wanapopea Mungu wanalalamika. Sasa Mungu wako yuko wapi?
Where is your God? I wish I knew. I would have been mad. God said, I am giving my only.
Ningekasirika. Mungu akasema napeana wangu tu
My only.
peke yake.
Like our mama here. Our mama here is not the first lady to our papa. Our mama is the only lady. I understand him. Not the first lady. When you say, this is my first lady, you mean you have others.
Huyu si mke wa kwanza, ni kumaanisha ana wengine. Huyu
When God is saying, when God is saying, I am giving my only, hajabakisha kitu.
wakati Mungu anasema, Mungu akisema ninapeana wangu wa peke, hajabakisha, hajapeana wa kwanza, anapeana wake peke yake.
He's not giving his first. He's giving his only. Can you give your only?
Hebu wewe unaweza peana peke wako peke yako?
Can you?
Unaweza?
Ile ndio hiyo umebaki na give your only. God is the only understanding one. Doctors may not understand this. Landlord will not understand. Shopkeeper will not understand.
Mungu ataelewa hii.
But God will understand.
Mungu ataelewa hii. Watu hawezi elewa hii. Ndio peke yake ndio.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wherever you are, just stand. Let's stand. We want to do something.
Uliposimama nataka tufanye kitu hapa.
Oh, hallelujah. I can feel the sound of restoration in my system.
Nahisi sauti ya kurejeshwa katika hali zangu.
I can feel like I want to speak something.